Twendeni sasa nikawaonyeshe. Mimi sitaki kuonewa onewa bwana. Umeelewa? Baba yenu alikuwa tajiri tajiri sawa. Lakini kamekufa kamaskini. Yaani zile hela zote, utajiri wote, hata ulipokwenda hajatuambia. Kamekufa kibwege bwege.
Mjomba, lakini wewe ndio ulikuwa unakaa naye.
Mimi kukaa naye sio kashida. Nyinyi mnaona kama mimi nakula kaela kake, mimi sijala kaela kake. Sana sana kaniachia mlima wa madeni. Mlima wa madeni nyinyi hapa.
Kwa sababu tulikuwa tukiomba hela sisi anatutumia, lakini cha kushangaza sasa hivi mjomba utupi hela.
Ah.
Sasa hela zake zimeenda wapi?
Hizo lawama nyingine mimi sizitaki. Twendeni kwenye kaburi lake mkaongee naye mwenyewe.
Alafu yani ukicheki mjomba, wewe baba kakuchukua, umeishi naye yani tangu miaka hiyo, si tukiwa hivi mjomba, mpaka sasa hivi tunakuwa tunafika hivi. Wewe mwenyewe siku ya mazishi wenyewe umetuambia oh, kaeni huko huko vioni msije, haina hata shida. Sisi tukakutegemea wewe mjomba, umeona? Alafu mwisho wa siku mjomba, sisi tunakuja nyumbani hata chai mjomba asubuhi tunakosa. Wakati sisi
Hapo
Baba yenu
tulikuwa tushazoea tunapata maziwa, chai
unatuambia hela hamna.
kale kababa kenu kalikuwa na hela.
nini.
Mimi ni mjomba wangu kabisa yule. Sawa?
Unajua
Kalikuwa na hela. Umeona? Hela zake alikuwa muonyeshi mtu, amshirikishi mtu. Nyumbani tunakula kuku pale wawili watatu kwa siku. Umeona hapa alikuwa akija hapa kuku zinachinjwa watatu wanne. Umeona? Lakini alipokufa na kaboda boda hakumwambia mtu yoyote kwamba jamani mimi nakufa, kahela kangu kako wapi, kako wapi, nile ticha. Maisha magumu yakaanza.
haiwezekani bwana, uwe unakaa naye mjomba.
Twendeni mkaongee naye bwana,
Ah,
Wewe twende
mimi msinilaumu bwana.
haiwezekani kabisa,
makaburini bwana, huko huko. Wewe twende
Mimi mwenyewe
haiwezekani kabisa.
ukatuonyeshe kaburi la mzee bwana.
muone vile vile naweza nikapiga mtu ngumi.
Haiwezekani kabisa.
Twendeni mkaongee naye, kaburi lake siliko huku.
Bora twende tukaongee naye kabisa.
Twendeni mkaongee. Marehemu anachukua kwenye kaburi. Twendeni sasa.
Yaani kikubwa tukifika makaburini.
Ah, njooni kwenye kaburi lake. Mimi nimemzika barabarani kabisa karibu na kwake hapa ili msipotee. Hapa hapa kaburi lake. Hapa hapa.
Yaani pesa zote mwanangu kaburi ndio hili.
Naona sasa, naona sasa. Naona sasa.
Hata kama mzee alikuwa mfupi lakini aishie hapa, yaani futi 2.
Wewe ulimpima? Wewe unamjua mtu akifa si anazidi kuwa mfupi. Hapa hapa muone. Mzee wenu mzee Senga alikuwa hapa mwisho. Hapa ndio urefu wake.
Haya mjomba, mjomba nyumba yake ya Gongo la Mboto ile.
Tuliongezewa kidogo kwa kiwanja hadi hapa.
Nyumba yake ya Gongo la Mboto ile tumeambiwa imeuzwa na wewe ndio umeuza. Haya.
Ile ilijengwa kwenye plani ya kabarabara. Muulizeni, ongeeni naye hapo.
Sasa mjomba, ngoja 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 ngoja.
Ongeeni naye, marehemu anasikia, ongeeni naye bwana hapo.
Mjomba, aka kakaburi aka kweli aka mjomba umeshindwa basi hata kukawekea mazingira mazuri, hata uweke hata kakioo hapa juu hivi.
Hako hapo ongeeni nako. Nyinyi hamjasoma huku tulikoacha apate kaupepo. Kaupepo. Sio kwamba hela iliisha tu pale.
Mjomba hela zote za baba zile kikaburi chake ndio hiki.
Nyinyi ongeeni naye hapo. Muulizeni baba yenu hela aliweka wapi?
Mjomba, yani mjomba, mjomba sio sawa. Mjomba hela hizi.
Mjomba wangu tunafanana hadi pua kweli, rafiki yangu kunifanyia mambo kama haya baba.
Mjomba hela hizi, hela hizi za baba zote umejenga kaburi hizi hela mjomba.
Kwani mimi kulikuwa na kamati ya mazishi bwana. Kale kakamati kale ndio kakuuliza.
Mjomba, kamati zote umesimamia wewe mjomba, kila kitu umesimamia wewe mjomba. Hivi kweli hivi mjomba, hii si aibu hii?
Mjomba wewe ndio kila kitu huku mjini mjomba.
Mimi huyu hapa ni kaka yangu, siwezi kufanya. Sikilizeni kwanza, sikilizeni. Sikilizeni nyinyi wadogo, mimi mkubwa.
Yaani bora ningekufa mimi.
Sikiliza kwanza, msilie, ngoja.
Bora ningekufa mimi.
Sikilizeni, mmesikia wajomba zangu? Mnanisikia? Mnanisikia?
Mjomba tunakusikia mjomba.
Marehemu hapo Karara anawasikia. Hebu muulizeni.
Mjomba na sura mbaya kama pua yako.
Muulizeni wenyewe, baba hela umeweka wapi?
Una roho mbaya kama pua yako, nimejikunja hivi.
Mjomba bwana, mjomba na hatukuelewi mjomba bwana.
Babangu ni mjomba, una sura yako.
Ongeeni naye.
Pua yako imejikunja hivi kama roho yako mjomba.
Ongeeni naye kapo hapa.
Mimi nilikuwa naishi babangu, nilikuwa naishi mimi babangu, nilikuwa naishi, sasa hivi sina pumua tu. Ah. Niko na kula bata mimi kanisomesha hadi Ulaya, Afghanistan. Ah.
Baba wanao.
Sasa sikabishwa kabangi usome hadi Ulaya alafu nakuja kulilia tena mali.
Maji ya bahari niko navuka kwa ugoko mimi babangu angekuwepo.
Ako kabishwa kabangi sasa.
Ah.
Umevuta bangi mpaka sura imevutika.
Mjomba, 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 mjomba.
Wewe unasoma, umesema umesoma mpaka Ulaya. Mzee kafanya kazi yake, imefika mwisho hadi Ulaya unakuja kulilia mali za marehemu. Huo ni kwamba kichwa boksi hapo. Unakuja kulilia mali za marehemu. Sisi tusiosoma.
Haki yangu mjomba, haki yangu.
Haki yako. Mimi mbona sikwenda Ulaya? Na huyu kakaangu mbona hakunipeleka Ulaya? Umeona? Wewe dereva wa malori umekataa kusoma, umepelekwa kwenye malori kule. Umefanya fanya kagereji, umeiba spana, umekimbia, unakuja kulilia mali za marehemu.
Sio kweli mjomba, mjomba sio kweli bwana, sio kweli.
Kwenda bwana. Wewe kidali chote hicho nashindwa hata kukaba wenzio ukapata hela.
Sio kweli bwana.
Nenda kakabe bwana. Haya marehemu hapo ongea naye akupe mali.
Inahuzunisha, inatia hasira bwana.
Eti na aka nako kamekuja kanaomba hela aka kana. Sura yenyewe imekaa ya kulima, imekaa ya jembe, unakuja kuomba hela. Wewe omba shamba, tukupe kashamba huko kijijini alikotoka babako. Wewe mwambie akupe shamba. Hela sura, hela inaenda kwa sura hii, sura ya hela hii. Hii sura ya hela. Hii utalilia hela mpaka Yesu anarudi bado hujapata.
Mjomba. Mjomba. Mjomba, hebu angalia mimi sasa hivi nilivyo sasa hivi mjomba, mimi nilikuwa nakula pamba vizuri kabisa mjomba.
Mjinga kabisa, wajinga haya. Ongeeni naye sasa huyo hapo. Ah, unakula pamba, angalia sasa akili yako hii.
Hebu angalia baba wakati upo da.
Hii. Unaenda kuvaa sidiria hii. Hii si sidiria hii.
Sidiria au nini? Angalia kasuruali kana lenzi mbonyeo. Unataka hela, hela utaipeleka wapi wewe? Huwezi kupata hela kama sura yako, muonekano wako haukukaa kihela. Unaona? Mjomba wenu, baba yenu alihangaika hela kalisoma.
Sio kweli baba.
Yaani mtu unafika Ulaya. Unarudi tena huko Tanzania kuja kugombania mali za marehemu. Sisi hatujafika hata Ulaya.
Hii haki yetu mjomba, hii haki yetu.
Mimi hapa mimi mwenyewe haki yangu imo humo. Haki yangu mwenyewe kabo kaki kangu.
Haki yako vipi?
Si mdogo wangu kakaangu.
Sisi watoto hii haki yetu.
Ah, mimi si kakaangu.
Ah, hapo umefeli.
Nani kaferi? Mimi ndio mmeferi sasa.
Wewe watu tunaishiwa ada, tunaishiwa ada mjomba kweli.
Baba mjomba, mjomba, mjomba. Ah.
Ada wapi bwana wewe unavuta bangi kweli kweli wewe
Mjomba, mjomba. Mjomba.
Unatupeleka kwenye malori haya, malori yenyewe 200,000 umeshindwa kulipia leseni,
bwana.
Ah.
mimi niendelee.
Sasa niko wewe mpaka saizi bado unataka kusoma umri huo, utasoma hadi
So hivyo mjomba.
Mjomba.
uzeeni.
Ah, mjomba.
Utaanza kutumia elimu yako lini?
Elimu haki yangu sasa.
Haya, lini utatumia elimu yako umri huo?
Ah, bora ungeenda wewe hata baba akabaki.
Eh? Wewe
Sasa hivi mimi ningekuwa na maisha sasa hivi.
Bora, bora, bora.
angalia wakina Sabata wadogo nzio wale wana mahera. Wewe umri huo bado nataka nisome nije kupata hela. Lini upate hela umri huo? Hapo jua limekuchwa tena hilo.
Bora angeondoka mjomba kabisa.
Mimi sasa hivi ningekuwa na maisha mjomba, ungekufa wewe baba angebaki, mimi ningekuwa na
Sasa sikilizeni
Bora.
maisha.
niwaambie wajomba zangu. Kuanzia leo kaburi la baba yenu mmeliona, sitaki mtu aniulize mali za baba yake.
Ah, bora mshua arudi tu, bora mshua arudi bwana.
Sitaki mtu aniulize mali za baba yake. Mkitaka kujua mali za baba yenu, huyu hapa.
Hamna mjomba, baba alikuwa anakuja na gari mkoani.
Huyu hapa. Muulize kaliweka wapi?
Ah.
Hilo gari la mkoani kaliweka wapi? Huyu hapo muulize.
Alikuwa anakuja nalo, hatujalikuta nyumbani mjomba, umepeleka.
Tumemzika nalo, tumemzika nalo.
Ah.
Tumemzika nalo.
Oa mdogo wangu njoo mwanangu tumumilie mshua tu, oa bro.
Tumemzika nalo. Ile gari alikuwa anakuja nalo mkoani tumemzika nalo. Kuku hapo.
Naona mjomba kweli baba umemzika na gari. Ah.
Sasa wewe unashangaa hayo? Jishangaa ya Musa utayaona ya Firauni.
Yaani kaburi lenyewe la kuzikwa na gari hili mjomba kweli, kaburi hili hapa hivi gari gani lina.
Mjomba, hela zake za benki za baba.
Mama ya
Mali. Mchukue.
Si huyu. Ah, mama. Nyie twendeni nyie, ondokeni.
Oa mshua.
Sikilizeni, msipate tabu. Kwa nini mnanihuzunisha? Eh? Nasema hivi, nimesikia sana kilio chenu, nimeangalia sana masikitiko yenu, shida zenu. Sasa maagizo nilikotoka mpaka hivi sasa, nimejitetera, nimejieleza kwa Israeli, nimeomba sabu.
Eh?
Sasa nimeomba sabu
Sababu kama mpira.
kama mpira kwa utaratibu kama TFF,
Ha?
yaani kama vile akiingia akitoka Mayele anaingia nani? Makambo, akitoka huku Kagere anaingia Boko.
Ha?
Sasa na mimi natoka aingie mwingine,
Yaani wewe unarudi duniani.
mimi narudi duniani na mwingine aende ahera.
Mjomba fanya hesabu.
Chukue mjomba.
Bora aende mjomba hapo
We nini nyie wajinga nini?
Mjomba fanya hesabu.
Chukue mjomba.
Kuna sababu ya mambo ya kufa hapa sababu.
Kwa kuwa mjomba wao ndio makongoro yamekomaa, wewe ndio unatakiwa uingie sasa, kwa sababu msiki ulioko huko unahitaji aliyekomaa.
We subutu. Subutu. Subutu.
Kiwango kimepanda.
Hao wanao washakomao.
Au muda wao bado.
Washakomaa sasa hao. Mimi chukua ako keupe yako kama natakiwa mtu
Wewe mimi nipande 17.
Kipenga ndio kinalia hivyo.
mweupe.
Mimi nipande 17 wewe.
Sikiza kaka, chukua huyo mweupe mwanao huyo.
Mimi nipande 17 bado, kiwango bado.
Kwa mjomba huyo, huyo huyo mjomba huyo.
Huyo mjomba, bora mjomba aende bwana.
Huyo huyo mjomba huyo, mchukue huyo huyo mjomba huyo.
Ah, maswala ya sababu tena hapo
Chukua mweupe
Ah.
bora.
huyo mwanao huyo. Wewe kwenye kufa kuna sababu.
Ah.
Mzee.
Ah.
Wewe ulikuwa ujafa, ulikuwa msukule wewe.
Mzee wangu kweli mpaka mchukue.
Maswala ya
Mzee.
Wewe utakuwa msukule wewe.
sababu hapo.
Kipindi cha pili ndio sababu inafanyika na wewe. Ah, baki huko huko.
Hata hivyo mbona chama akiingiaga atoki bwana mjomba vipi?
Mzee bana we nenda tu mzee.
Kipindi cha pili ndio sababu inafanyika wewe kumzimu.
Mzee bana we nenda.
Cheza cheza kidogo, yani kiwango kinaonekana, nafasi unayo. Wewe nenda kubaki.
Mzee bana we nenda tu mzee.